Ikumbukwe Clement Mzize ana mkataba na Yanga, aliongeza mwaka jana I think so, baada alikuwa free akaongeza miaka 3, ameutumikia msimu mmoja, bado misimu miwili. Kwa kwangu mimi nafikiri Yanga walikuwa na haki ya kuweza kumuuza mchezaji wao kwa thamani ambayo wanaona hii ina uwezo wa kuwalipa kwa kama club kama team na wao kile ambacho wamekiinvest kwa Clement Mzize, si ndio? Kuchagua ofa nafikiri sijui kama naona of course maandiko ya wachambuzi wengi, wadau na nini, kila mtu anajaribu kutolea mtazamo wake, wengine wakienda viral na kusema pengine Yanga wanamnyanyasa mchezaji, na hata alionekana Lazak Jasmine ambaye yeye ni msimamizi wa Clement Mzize akisema kwamba Yanga sijui kuna roho mbaya na vitu kama hivyo. Of course hiyo ni mijadala yao, sasa mi siwezi kuingia huko sababu sio jukumu langu, lakini mimi nachojua mchezaji yeyote ni mali ya club na club ndo ina uwezo wa kupanga inamuuza kwa gharama ya shilingi ngapi.
Gani?
Then kinachofuata ni kwamba timu B wakati inakuja kwenye timu A kuja kuulizia thamani, ukishapewa thamani ya mchezaji kwamba thamani yetu thamani ya mchezaji wetu ni labda ni milioni 500 dola, si labda dola 200,000, si ndivyo? Kinacho happen, klabu ikiona hili deal linanifaa ndo inapotoa go ahead ya kuiruhusu klabu inayomtaka mchezaji kwenda kuzungumza na mchezaji kama atakubali kwenda kwenye hiyo timu. Kwa hiyo kilichopaswa sasa kwa Jasmine baada ya kuona timu kadhaa zimekuja na ofa, wao Yanga ibidi waangalie ofa ambayo ni nzuri, then ndo wanairuhusu sasa ile timu kwenda kuongea na mchezaji kwamba nendeni sasa mbagain.
Mchezaji.
Mkishaenda kwenye kubagain, jukumu la wakala au msimamizi ndo pale ambapo yeye anaenda kumquestion mchezaji wake. Je, kati ya hizi timu ni ipi unahisi unaweza kwenda kuitumikia? Kwa sababu lazima uangalie pia na mazingira ya nani, ya mchezaji, yeye ndo anaenda kuishi kule. Then baada ya hapo mchezaji akisema labda na wish kwenda hii kwenye timu hii, ile timu ambayo inaweza ikawa pengine akaipenda timu ambayo ina ofa ndogo kuliko ile ya ofa kubwa. Sasa club inayomiliki ina uwezo wa kumwambia sisi kwa hiyo fedha ambayo ameleta hatukuuzi, utabaki kuwa mchezaji wetu na maisha yatafanyaje?
Ataendelea.
Yataendelea. Lakini kingine ambacho nilikuwa naona watu wanachanganya, kuna kitu kinaitwa signing fee na signing on fee. Sio, umeelewa? Kwa hata wewe siku moja ujue kuna signing fee na signing on fee.
Na sign on hizo zinakuwaje, labda kwa faida ya mtazamaji?
Signing fee ni ile ambayo ofa inayopelekwa kwenye club, yaani kwamba sisi bwana, sisi Malimao tunakuja kukununua Giraffe. Kwa hiyo thamani ile fedha ambayo sisi Malimao tunapeleka Giraffe ndo signing fee. Sasa signing on fee ni makubaliano ya mchezaji na timu inayomnunua
Okay.
kwamba sawa, mmepeleka dola labda 500,000 Malimao, ehe, mimi mnanitazamaje?
Vipi mimi mchezaji?
Si unaelewa? Hapo ndo ambapo watazungumza masuala ya bonuses, mishahara, signing on fee yao inakuwaje na posho zake zitakuwaje, nitalala wapi, nitakulaje, nitasafiri vipi. Hivyo vyote ndo vinawekwa kwenye mazungumzo ya timu na mchezaji.
Na mchezaji.
Na wale wanaopelekewa ile ofa kama ni dola 500,000, zile ni za kwao wao, yaani zile hawawezi kuzimega kuzipeleka kwa mchezaji. Kwa hiyo watu walikuwa na kila mtu anakuja na lake, lakini tunaheshimu maoni na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Lakini ni deals ambalo kwa Yanga wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ni mchezaji ambaye wamekaa naye kwa takriban miaka zaidi ya 6, si ndivyo? Hapa watu wanachelewa wanashindwa kung'amua baadhi ya vitu. Unaposema umewekeza kwa mchezaji, yani unawekeza kula kwake mpaka kuvaa kwake mpaka kusafiri kwake mpaka wale watu ambao wanamfundisha, wewe ndio uliyefanya kuwapa kazi na kumdevelop mchezaji Wako. That's why thamani yao wao wanasema kwa investment ambayo tuliiweka sisi
Tunamtoa kwa kiasi
tunamtoa kwa kiasi hiki hapa. Kwa hiyo sio jambo geni. Nitakupa tu mfano mmoja. Unakumbuka issue ya Victor Osimhen na Napoli, ya Florentino Laurentiis na rais wa Napoli, si ndivyo? Aliweka thamani yake pauni milioni 90 kwa anayemtaka Victor Osimhen, lakini hakuna timu ambayo iliafford ile thamani. Alisema kama hakuna timu, tupo tayari uje uondoke free kuliko tukuuze kwa hasara, isipokuwa kama hutaki kubaki kucheza hapa, sisi tuna uwezo wa kutoa kwa mkopo, na timu tutakayoipa kwa mkopo ikubali kulipa nusu mshahara.
ya mshahara
Galatasaray wakaingia Waturuki wale wakaweka mzigo wao pauni milioni mshahara wake nusu, na wao Napoli wakawa wanalipa nusu. Mchezaji anaitumikia Galatasaray huku akiwa ni mchezaji wa Napoli.
wanapole
Pale mkataba utakapoisha sasa, yeye ndo atakapo, na wakati mwingine thamani ya mchezaji inaweza ikawa inapungua kulingana na mkataba unavyozidi kuisha.
inavyozidi kuisha.
Kwa hiyo inawezekana tunavyoangalia, tunavyoongea mwaka huu na mwaka ujao, thamani ya Victor Osimhen ikafanyaje? Ikapungua na vilabu vikaingia sokoni kuhitaji saini yake. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai, isipokuwa tunachofanya ni kuheshimu maoni ya kila mtu na kuendelea kujifunza, kwa sababu kwenye football huku kwenye uchambuzi wa soka tunajifunza kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwa upande wa Yanga ni muda sahihi wa kumuuza kijana wao,
100%. Yes. Fedha inayotajwa milioni $1 ni hela ndefu sana kaka.
pesa za Kitanzania sawasawa na bilioni 2.9.
Yes, ni hela ndefu sana. Ingawa sasa hatulazimishi Yanga kufanyaje kumuuza, kwa sababu wapo sokoni kutafuta wachezaji walio bora, wanajenga timu iliyo bora, wanahitaji kuretain wachezaji bora. Kwa hiyo hata wasipomuuza, ndio maana nasema mimi sitoshangaa kwa sababu ni mali yao, bado wana mkataba wa miaka ili isipokuwa mimi ningekuwa kwenye management ya Yanga sasa, ningesema hela hiyo tunaweka kwenye wallet, Mzize kaendelee na maisha yako, na mwisho wa siku tuendelee kuishi.